Leo mtu aje kuambia tukiulizwa madhehebu yako sema nane, sema Uislamu huwa sammakumul muslimina min qabl, kutumia aya akaipotosha katika fahamu yake. Ukiulizwa dhehebu lako, ukiulizwa dini yako ndio useme Muislamu, sio madhehebu. Kuna tofauti baina ya dini na madhehebu. Ukiulizwa wewe dini yako nani, sema mimi Muislamu, si ndio? Ni dini yako hiyo. Lakini mtu ambaye uulizwa dhehebu lako lipi, sema Muislamu ni dini ama dhehebu? Si vituko hivi. Uislamu ni dini ama madhehebu? Kama anavyosema huyu mzushi katika wazushi, Uislamu ni dini. Sote tukiulizwa wewe dini yako nani, unasema nini? Mimi Muislamu. Ehe, wewe Muislamu sasa. Sasa katika hao Waislamu mimi naona mko makundi mengi, kuna masufi wale, kuna wale mashia wale, wewe nani? Mimi Muislamu bwana. Hata mshia pia sema Muislamu, hata msufi pia sema Muislamu, na magrupu yote yale ya upotofu, Mu'tazila, Ashaira, kina Jahmiya, wote wasema nani? Wote wasema Waislamu. Wewe Jahmi, wewe Mu'tazili, listi itakuwa ndefu baba. Ana salafi, intahaina, mubtada na khabar. Wish ana salafi, intahaina. Kwa ukitaka kumjua nani ana salafi, maana yake mimi Muislamu nafuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi al-umma. Sasa hii sentence ndefu, ana muslimun ala alkitabi wa sunna bifahmi salafi al-umma, ndefu hii, wasema ana salafi. Kwish, una tatizo gani hapa ndani? Ilizo dhehebu lako, sema ana salafi, sikwish. Sema mimi Muislamu, utaleta maswali mingi baada ya hapo. Sasa mimi Muislamu, atakwambia wewe sikukuuliza dini mimi. Mimi nimekuuliza wewe uko dhehebu gani? Wafuata madhehebu gani wewe? Mimi nafuata madhehebu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Na yule mwingine ana madhehebu yake. Sasa mimi Tijani, tariq at-Tijaniya. Na yule mwingine sasa mimi Deobandi. Na mwingine Naqshbandiya. Na wengine hivyo hivyo. Wewe angalia hilo jina lenyewe likiti kibandia bandia. Aitwa Naqshbandiya. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum.
Sifatu salati alqiyam, sifa au namna ya kuiswali qiyamul layl. Salatu al-layli mathna mathna, ay rak'atani rak'atani. Salatu al-layl ni rak'a mbili mbili. وهذا مذهب جمهور العلماء من المالكية والشافعية والحنابلة، وقول أبي يوسف ومحمد من الحنفية، واختاره ابن باز وابن عثيمين. Na hii ndio kauli ya Malikia na Shafiia na Hanabila, na ni kauli ya Abi Yusuf na Muhammad katika wale waliofuata madhhabi ya Abi Hanifa, na ndio chaguo la al-Imam Ibn Baz wal Uthaymeen. Wal adilla عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا رأيت أن الصبح يدركك فأوتر بواحدة. Swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Ukiona kuwa asubuhi itakudiriki basi waweza kuswali witri kwa rakaa moja. Qala faqila libni Umar ma mathna mathna, nini maana ya mathna mathna? Qala tusallimu fi kulli rak'atayn, tatoa salamu katika kila rakaa mbili. وعن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء، وهي التي يدعو الناس العتمة، إلى الفجر 11 ركعة، يسلم بين كل ركعتين ويوتر بواحدة. Aisha radhiallahu anha akieleza swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali baina ya kumaliza swala ya Isha mpaka alfajiri, akiswali rakaa 11, akitoa salamu baina ya kila rakaa mbili, na akiswali witri moja, yani mwisho akamilisha rakaa moja.